Karibu tuendelee na Morning Trumpet na tutajadili hapa kuhusiana na migogoro ya uchaguzi katika baadhi ya nchi za Afrika ikiwemo nchi ya Msumbiji, Namibia na Kenya ni miongoni mwa mataifa ambayo tutaangalia yale yaliyojiri baada ya uchaguzi, kama mfano hasa pale ambapo matokeo ya uchaguzi yanapotoka na baadhi ya wanasiasa kutokubaliana na matokeo hayo. Pia tutaangalia kuhusiana na changamoto mbalimbali ambazo zimekuwa zikijitokeza na zikiathiri mchakato wa kidemokrasia, ikiwepo pia kutokea kwa migogoro, na hii ni mara nyingi inahusisha masuala ya kutokukubaliana wakati wa uchaguzi. Kujadiliana kuhusiana na hilo tutakuwa na Maggid Mjengwa hapa studio. Karibu sana Majid.
Asante sana Richard.
Tumefurahi sana kuwa na wewe.
Mimi pia.
Kabisa. Na Edwin Kigoli pia tutaungana naye mambo yakiwa vizuri kujadili kuhusiana na hili, na yeye atatokea pale nchini Kenya, tuungana naye kwa njia ya mtandao. Majid, tuangalie kwenye hili la uchaguzi kwa nchi za Afrika. Ni kama chaguzi zao zimekuwa zikitabirika hivi baada ya matokeo kwamba ni kipi kitatokea baada ya hapo, hasa kutokukubaliana.
Huhitaji kuwa Sheikh Yahya kuweza kutabiri, kuwa na uwezo wa kujua hilo. Ni kweli ni na sababu za kihistoria pia. Sababu hizi nchi za kwetu Afrika, vyama vingi vilikuja miaka ya 90. Sasa karibu nchi zote za Kiafrika asilimia kubwa zilianza kuwa na liberal democracy, ile demokrasia ya vyama vingi miaka ya 90. Kwa hiyo ni changa kwa namna moja au nyingine, kwa sababu ya kutokuwa na mazoea na utamaduni wa kuwa na siasa za ushindani. Kwa hiyo ndio moja ya sababu tunaiona ya matokeo ya namna hii ya baada ya chaguzi. Na unaweza ukaiweka katika sehemu nne. Kwanza, kampeni. Wakati wa kampeni kunakuwa na vurugu pale ambapo wafuasi wa vyama juu chama A dhidi ya chama B wanaweza wakawa kwenye misuguano, lakini ndani ya vyama vyenyewe kunaweza kukawa na misuguano. Sasa hizo ni nyakati za kampeni miongoni mwa wagombea na vyama. Alafu siku yenyewe ya uchaguzi tunashuhudia kwamba huwa ni siku ambayo inatokea vurugu pia za watu kutokuwa na imani na mifumo, wanashambulia masanduku ya kupiga kura na wanashambulia wasimamizi, yanatokea hayo. Alafu matokeo yakitoka, hiyo ni hatua ya tatu ya vurugu katika nchi za Kiafrika. Ni wengi huwa hawakubaliani na kile kilichotokea, na kinasababishwa zaidi kitaalam, kichambuzi mimi naona na kile kinachoitwa jumla ya sifuri. Kuna mchezo unaitwa zero game sum, jumla ya sifuri. Wewe Hilda ukipata 9, Richard akipata 10, Richard wewe ni sifuri kwa sababu Richard kapata 10. Kwa hiyo wewe huna furaha kwa sababu 9 wamenipigia, lakini wewe umepigiwa na mmoja zaidi. Kwa hiyo zile 9 zako zinageuka sufuri, jumla yako inakuwa sufuri. Hiyo inapelekea watu kuwa kutokukubaliana na matokeo, kuona kuna hila. Hatuna mfumo wa kutawala pamoja, coalition. Hizi zingesaidia kupunguza hilo. Alafu sasa baada ya matokeo na kwenye hiyo ya matokeo sasa ndio huwa vurugu, sio kati ya vyama na vyama, inaweza ikawa kati ya wafuasi wa chama cha upinzani dhidi ya wale ambao vyombo vya dola. Sasa wanaingia sasa askari kupambana na wale ambao
Na pengine hii ni tofauti na mataifa mengine hasa ya nje ya bara la Afrika. Kwa Afrika kipi ambacho kinapelekea sasa msukumo mkubwa kwenye hili ni kwamba pengine wanasiasa wa Kiafrika ama Waafrika kwa ujumla bado wana uchanga wa kuielewa demokrasia ama bado hawakuwa tayari kuishi demokrasia, ili pengine ingewapelekea kuwa rahisi sana kukubaliana na matokeo pale ambapo anatokea Hilda na 9, mimi nina 10, lakini akakubali.
Ile jumla sufuri, jumla sufuri ya 9 ya Hilda kuwa sufuri, ina maana umekosa kila kitu. Tuna hofu katika nchi zetu, wewe ukishindwa Ina maana utakuwa excluded, utakuwa nje kabisa, hutapata chochote.
Dhambi iko wapi?
Sasa kwa sababu unahofia hilo, unaamua bora uingie mtaani, ugombane, utafute hila, ndo hizo vurugu zinakuja kwa sababu ya kuhofia kupoteza kila kitu, jumla ya sufuri. Kujibu kwa kifupi tu, kwa maana kwamba unatengwa, unakuwa nje hata ndani ya vyama. Lile kundi ambalo limemtoa rais ndani ya chama lina nguvu zaidi, na wale ambao hawajamtoa rais ndani ya chama hicho hicho wanaweza wakajikuta kwamba wako nje, wanatengwa. Kwa hiyo vurugu inaweza ikawa ndani ya chama kwa sababu ya kwa hiyo hatuna ule utamaduni wa kuona uwezo wa Hilda, naweza pamoja na kwamba ulikuwa nje, sio kwenye kundi langu, kwa uwezo wako unaweza ukashirikiana na mimi. Tunahofia, tunakuwa na hatuaminiani, lakini inatakiwa wenzetu sasa ukiangalia walioendelea, hata Republican wakishinda wanaweza Trump akamtafuta mtu wa Democrat ambaye ni hodari kwenye masuala ya mawasiliano, akamfanya kuwa mkurugenzi wake wa mawasiliano.
Sawa sawa.
Na katika hilo kwa sababu amegusia pia kwamba hili hutokea mara nyingi mara tu baada ya matokeo kutangazwa na kunakuwa na mitazamo hiyo tofauti. Vipi kuhusiana na majukumu na uaminifu ambao tume hizi za Afrika zinapatiwa? Je, watu wanaamini kiasi gani pia kutoka kwao?
Kumekuwa na kisi ya imani, deficit of trust. Watu hawaamini sana tume za uchaguzi, na mara nyingi hawaamini hata mahakama pale ambapo tu mahakama inatoa hukumu zidi labda ya dola, ndipo mahakama imetenda haki. Kwa hiyo kutokuwa na imani na mifumo nayo inachangia kwenye vurugu baada ya chaguzi. Kwa hiyo cha msingi ni hicho, kuaminiana. Tukiweka mtaji wa kuaminiana inaweza kupunguza hiyo hali, lakini katiba zetu hizi zinatoa mamlaka kwa mihimili mitatu. Kwa maana kwa mfano kwetu sisi hapa mahakama, tuna bunge, alafu tuna executive, serikali. Kwa hiyo ukishindwa basi kuna mahakama, na mahakama ndio kimbilio la mwenye nguvu na mnyonge. Wote wanakimbilia, hata yule ambaye tajiri akiona kwamba anaonewa anakimbilia mahakamani, na mnyonge pia anakimbilia mahakamani.
Lakini vipi pia kuhusiana na uhuru wa utendaji wa hizi taasisi, hasa ukiangalia pia nchi nyingi za Afrika na namna pia ambavyo zinapatikana, inaweza ikawa inafanana.
Ndio hiyo tume huru. Ukiwa na tume huru na wale washiriki wadau wa uchaguzi ni vile vyama na wagombea, huwa wanaziangalia zile kanuni, wanakubaliana nazo, wanaikubaliana na tume. Vinginevyo huwezi kushiriki kwenye mchezo wa mpira alafu kama unaona kwamba kanuni zote huna imani. Kwa ukishashiriki matokeo yakishatoka, basi ulikuwa sehemu ya ushiriki. Uanze sasa taratibu za kuboresha yale ambayo ni mapungufu. Kwenye swala lako, tume huru huwa inahitajika kwa sababu tume huru ukiwa na imani nayo ndio itakuja kutangaza matokeo na kusimamia mchakato wa uchaguzi.
Hili la kutokubaliana kwa matokeo, bado nataka kusimama hapo, la kutokukubaliana kwa matokeo. Pengine bado tuna watu ama wanasiasa wenye uchu wa madaraka, kwamba kila mmoja anataka kuongoza.
Ndio hilo kwamba kuna taratibu kama hukubaliani na matokeo Richard, sasa kuna mahakama. Kwa sababu kuna mwaka fulani hata Mrema alishinda kesi, yaani uchaguzi ulifanyika, uchaguzi mdogo kule Temeke mwaka 96, zamani kidogo, na akashinda. Lakini chama kilikuwa kilichopata kura nyingi, kilichokuwa kinatawala kilikuwa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mahakama katika nchi ikiwa kukiwa na imani na mahakama ipo, ndipo mahala ambapo wewe ambaye unaona hujafanyiwa haki unatakiwa ukimbilie mahakamani.
Tuliona kuna wakati hata Kenya ule uchaguzi wa 2022 IEBC ilipelekwa mahakamani kutokubaliana na matokeo chini ya Wafula Chebukati. Sasa inafikirisha sana kwa nini upo kwenye nchi ambayo ina demokrasia na yule ambaye anakuja kusimamia demokrasia hasa wakati wa siasa anashindwa kuaminika, na bado wakati mwingine mnaingia pia uwanjani kwenda kuicheza ngoma ya siasa huku mkiwa hamna imani na yule ambaye atafanya maamuzi. Kunakuwa kuna haja gani sasa?
Kwa sababu inatokea inapotokea kwamba wewe umeshinda, mara nyingi unasema kile chombo kinatenda haki. UNIP Zambia, Kaunda alitawala miaka mingi na UNIP chama chake, lakini alikuja kushindwa uchaguzi na Chiluba na ikawezekana. Kwa hiyo hata kwenye mpira Richard, timu kubwa ikifungwa huwa bado tunafikiri kwamba refa labda hakutenda haki, lakini yule aliyeshinda anadhani kwamba refa ametenda haki. Ni kweli kuna changamoto za sio kila mifumo iko sawasawa intact, kuna mapungufu na hayo yanafanyiwa kazi kupitia katiba za nchi, lakini demokrasia ni mchakato, ni vitu ambavyo ni endelevu. Hizi nchi zetu bado zina demokrasia changa sana. Ukiangalia nchi zilizoendelea wenzetu wana miaka mingi sana. Hata huu utamaduni wa kugawana madaraka, utamaduni wa kuaminiana umejengeka kwa miaka mingi. Sisi imeanza miaka ya 90, ndio ukweli. Kabla ya mwaka 92, miaka 90 nchi nyingi zilikuwa za vyama kimoja, chama kimoja. Kwa hiyo kuna chama kimoja, wewe ndio unaamua. Sasa kukubali kuna opposition, upinzani, na upinzani nao unatakiwa usikilizwe. Upinzani nao unaweza ukagawana madaraka na nyinyi. Ni dhana ambayo taratibu tumeona Afrika Kusini, Ramaphosa na ANC wameunda serikali kwa kushirikiana na chama tena chenye mlengo wa kulia. Vyote vinawezekana, lakini vinachukua muda katika kufikia hatua ile ambayo inaweza ikawa bora zaidi kuliko ya mwaka 96.
Umeeleza hapo kuwa ikitokea yule ambaye ataonekana kura zake hazikutosha, mara nyingi ndio hulalamika. Lakini kule Namibia, kiongozi mkuu wa upinzani yeye ametoa wito wa kufutwa kwa uchaguzi, kwa sababu wao kwa mujibu wa chama chao amesema kwamba hawatambui, na amesema hata kama yeye atashinda bado hatayatambua haya matokeo.
Ituli anaitwa yule. Ituli, mimi nimecheka kidogo kwa sababu tunafuatilia siasa. Kimsingi tafsiri yake ni kwamba anajua atashindwa, kwa sababu angekuwa na asilimia za kushinda hilo la pili asingelisema. Lakini kwa sababu anafahamu ndio maana anasema mimi hata nikishinda mimi nataka uchaguzi urudiwe. Katika hali ya siasa hivyo vitu sio vya kawaida. Kutangazwa mshindi alafu unakataa ushindi.
Sawa sawa. Sasa kuna kitu kimoja hapa, Mjengwa. Ni kama demokrasia inazishughulisha nchi za Afrika, zinaachana na kufanya maendeleo baada ya chaguzi, zinaanza na maandamano, harakati na mambo mengine. Tunaona Msumbiji kinachoendelea, hata Kenya mpaka hivi sasa, pengine miaka mitatu ya William Ruto madarakani ni muda mwingi kama yupo barabarani dhidi ya kutetea kiti chake na kujitetea yeye. Ni kama demokrasia bado haina faida kwa Afrika.
Demokrasia, hakuna hasara demokrasia. Demokrasia ni jambo jema kuanzia ngazi ya nyumbani mpaka kwenye nchi, kwa maana ya majadiliano. Ukitoa uhuru wa watu kujadiliana, kutoa maoni yao ni jambo zuri sana. Sasa katika nchi zetu hizi, swali lako zuri, nchi zetu zimekuwa hazipati muda mwingi wa kufanya yale ya ujenzi wa nchi. Watu wamekuwa wanashinda na siasa tu muda wote, na kumekuwa na pengine upinzani usiowajibika, kwa sababu sio kila jambo linalofanywa na Ruto ni baya. Kwa hiyo upinzani nao unatakiwa wakati mwingine uyaangalie yale ambayo ni ya maslahi ya nchi husika na kushirikiana na serikali iliyo madarakani, ili na wao wakija kuingia madarakani na wale pia wafanye hivyo hivyo kwa wao na wawe na haki ya kuwalaumu. Kwa hiyo demokrasia Richard, hakuna hasara ya demokrasia.
Napima, nafahamu kwamba ina faida, lakini najaribu kuangalia kwa nini inashughulisha sana mataifa ya Afrika. Mjengwa anaenda kugombea na Hilda. Baada ya uchaguzi ule wa Mjengwa na Hilda kugombea, atakayeshindwa kati yenu ataanzisha harakati ambazo pengine wananchi watapokea, wale wanaomuunga mkono aliyoshindwa, badala ya kufanya kazi, kuiacha serikali iendelee na mchakato wa kufanya kazi kwa ajili ya kuleta maendeleo, lakini muda mwingi serikali inakuwa kwenye mijadala ya kujibu hoja dhidi ya kupingwa kwake. Nimetolea mfano hiyo Kenya ambapo muda mwingi tumeona William Ruto akivutana huku mara ya mwisho dhidi ya naibu wake wa rais mpaka kutolewa madarakani. Kwa hiyo ni kama bado demokrasia pengine labda hatujaielewa vyema namna ya kuishi, si ndivyo? Kwa namna gani tuishi?
Ndio hiyo inaitwa socio-economic challenges, yani masuala ya kijamii na kiuchumi yanachagiza sana siasa kuendelea kuzungumzwa sana. Ukiweza kuwafanya watu waende kufanya kazi, wajishughulishe, waelewe mwelekeo wa nchi, Watu watakuwa bize kufanya kazi, wasubiri nyakati za chaguzi. Lakini kukiwa na asilimia kubwa ya watu kwa nchi zetu hizi vijana hawana kazi, wanakalia kwenye siasa zaidi na kusikiliza maneno ambayo yanaweza kawafanya pengine kwenda mtaani kuna faida zaidi kuliko kukaa vijiweni, kwa maana kunakuwa na wizi wa ngawira, kama kuna vurugu, kwenda kuvunja maduka, hivyo vina athari kubwa. Lakini vitu vingine vinavyochagiza migogoro au vurugu katika nchi zetu zinatoka nje ya mataifa yetu. Nchi ikiwa na rasilimali nyingi, tuangalie nchi kama DRC Congo inaathiriwa sana na nguvu za mataifa makubwa, Ufaransa na kwingineko. Hivi tunavyoongea, Joe Biden yuko Luanda, Angola, ziara ya mwisho katika saa ya mwisho kabisa ya utawala wake anaifanya katika Angola. Utajiuliza kwa nini anakwenda Angola, nchi ambayo maskini, sawa, lakini ni kwa sababu Marekani inataka mafuta ya Angola, inataka rasilimali za Kongo, wanaenda kujenga reli ya kwenda Lobito, bandari ya Lobito. Kwa hiyo Marekani ina maslahi, Ufaransa ina maslahi yake katika Afrika na nchi nyingine. Kwa hiyo nayo inachagiza na Urusi pia inachagiza wakati mwingine vurugu za uchaguzi. Chaguzi zetu huwa zinaathiriwa pia na mataifa ya nje kutokana na maslahi ya nchi za nje.
Kuna namna yoyote ambayo inaweza kufanyika ili kuondoa huo kuathiriwa kutoka kwa mataifa ya nje na haya mataifa ya Afrika kubaki na kufanya wenyewe bila kuathiriwa?
Mimi swali zuri Hilda. Kwanza kabisa sisi ni kujitambua kwamba hizi ni nchi zetu tulizozaliwa, alafu inapofika mahala ile jumla ya sufuri tuondokane na dhana ya jumla ya sufuri kwamba hata yule aliyepata 9 kwa nini basi asipate nafasi katika kuiendesha nchi? Kwa hiyo naye anapata nafasi ya kuwajibika kwa yanayotokea katika nchi. Uki accommodate watu hata wanaofikiri tofauti, wapinzani, inaleta jawabu la kuwa pamoja sasa kupambana na mataifa ambayo yanakuja kuexploit, kuchukua mali zenu, kuwafanya watu wenu wawe duni zaidi, mnakuwa na sauti ya pamoja. Lakini sasa yule aliyekosa kwenye jumla ya sufuri anaweza kirahisi akashawishiwa na wapinzani walio nje ambao wanamuona yeye akiingia kama kibaraka atawasaidia kuvuna mali za nchi husika. Kwa hiyo wakati mwingine mataifa nje yanawatumia wale waliokosa, waliopata jumla ya sufuri ili walete vurugu, alafu na wao wawe na mtu wao.
Na urahisi huo wa kuweza kutumika, ndipo shaka ya uelewa ama utiari wa kuishi demokrasia ni kama inatumika kama ajenda ya kuweza kuziongoza baadhi ya nchi pengine.
Kabisa.
Kitu ambacho sasa ni kipi kinapaswa kufanyika ili kutengeneza uelewa ambao utafanya mataifa haya yawe salama kupitia demokrasia, kwa sababu tunahitaji demokrasia kama ni kitu cha msingi sana, lakini bado na wewe umekiri Mjengwa kwamba bado demokrasia hiyo inatumika na mataifa yenye nguvu kuendesha baadhi ya mataifa ya Afrika.
Swali zuri pia Richard, uelewa, umeuliza uelewa gani utumike, kitu gani kifanyike. Elimu ya uraia, civic education iko duni sana katika nchi zetu. Ukitaka kujua hilo, uchaguzi wa juzi tu wa serikali za mitaa, kuna waliochaguliwa wajui wao wanaenda kufanya nini, na kuna waliokwenda kupiga kura hawajui wanaenda kumpigia kura mtu atakayekuwa na wajibu gani. Tunaelewana? Kwa hiyo serikali ya mtaa kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu na kwa mujibu wa sheria ya serikali za mitaa ya mwaka 82 ilianza kufanya kazi 84, na kwa mujibu wa katiba ya Tanzania ya Jamhuri ya Muungano ya mwaka 77 ibara ya 6 inatambua maana ya serikali ni pamoja na serikali za mtaa. Kwa hiyo pale kwenye ngazi ya kitongoji, mtaa ndio serikali ya kwanza. Sasa uwezi ukaenda kulalamika kwa DC, ukaenda kwa Mheshimiwa Rais akija, wakati tayari kwenye mtaa wako mashimo, sijui takataka na kadhalika ni ya kwenu hayo na serikali ya mtaa. Lakini shida yetu nani atatandika jamvi kwenye kikao? Ukiwa mjumbe wa kamati ya afya ya serikali ya mtaa, wewe Richard, asikutolee mfano wewe yeyote yule, akiambiwa kwenye kamati hiyo sasa tuna kikao chetu, kuna watu wanauliza sasa nani anatandika jamvi, nani atainua jamvi? Unajua maana yake nani anakuja kutoa posho, itapatikana wapi? Sasa linakuhusu wewe mtaani kwako, lakini unataka posho ya kikao cha kamati ya afya ya serikali ya mtaa. Demokrasia lazima ianzie hapo. Swali lako tumelianza ukilianza chini, unakuja kuona tatizo kubwa la nchi kwa ujumla wake. Ndipo pale hata unaruhusu sasa hizo hali za vurugu na watu kutoka nje kuja kuathiri mwenendo wa demokrasia. Lakini demokrasia ni jambo jema sana.
Ni jambo jema, lakini pengine tumezungumza hapa, chaguzi nyingi za demokrasia zimeanza miaka ya 90.
Za vyama vingi.
Vyama vingi. Pengine bado tulikuwa tuna safari ya kubaki kwenye chama kimoja kwa muda fulani, wakati tukiandaa mataifa ya Afrika kuja kuishi vyama vingi, kwa sababu ukizungumza vyama vingi unazungumza upinzani, kwa sababu vyama vingi tayari kunakuwa kuna taasisi nyingi za siasa ambazo mtakuja kukutana kwenye uwanja mmoja kutafuta nafasi moja. Sasa inawezekana ilihitaji muda fulani wa mpito kuhakikisha watu wanakuwa na elimu ya kutosha juu ya vyama vingi, juu ya upinzani, ili tusifikie hapa ambapo tunazungumza sasa hivi Mjengwa.
Labda kutoka 90 mpaka sasa hivi 2023 na nne tunaenda 25.
2024.
Kipindi chote hiki kimekuwa kipindi cha elimu ya uraia bila shaka. Tunazidi kukomaa kwa sababu sisi tuliokuwepo kufuatilia siasa mwaka 92 tunajua ilikuwa ya namna gani. Na sasa leo tunaona kwamba kuna uelewa mkubwa sana, unazidi kuongezeka, ingawa bado tuna safari ndefu sana. Lakini kurudi kwenye mfumo wa chama kimoja, mimi hata mtu aje kumchukua kwa winchi ile nani, nitakuwa wa mwisho kubebwa kupelekwa kwenye chama kimoja. Huko hatutakiwi kurudi tena.
Kwa sababu umetoa mfano wa kuanzia miaka ya 92 kwa tunakuja kwenye mfumo wa vyama vingi mpaka hii leo, uchaguzi wa kwanza wa 95 baada ya kurudi kwenye vyama vingi kutoka chama kimoja. Bado naona kama ni muda mchache sana, kwa maana hatukupaswa pengine kuwa na haraka hiyo. Tunafahamu jambo lenye umuhimu na lenye tija maanake linahitaji maandalizi. Maanake tulihitaji kuwa na watu wenye uelewa wa demokrasia, wenye uelewa wa upinzani, ndipo waende wakaishi kabla ya kuleta jambo lenyewe. Unajua, unalileta jambo lakini hujawaandaa watu kuliishi, inawezekana ikaendelea kutengeneza shida sana kwenye nchi za Afrika. Kwa sababu kama inakuwa rahisi Mjengwa kutumia aliyeshindwa kuiumiza nchi yake, maana yake ni nini wakati tunaimba demokrasia na jambo lenye tija?
Sasa Richard, Yote kwa maana tuna changamoto bado ya demokrasia, bado tuna viongozi wa upinzani hawajaweza kuelewa jukumu lao katika siasa za vyama vingi. Bado tuna changamoto hiyo, lakini kurudi kwamba tulikuwa hatuko tayari tuendelee kubaki na chama kimoja sidhani kama Richard uliishi kipindi hicho, lakini kipindi hicho ulikuwa unakuja hapa studio alafu unaongea uko nje, pengine unakutana na watu wanakusubiri kwa sababu tu umeongea hapa mambo ambayo yana challenge, unashutumu mifumo haiko sawa sawa. Wakati ule ilikuwa mikutano ya vyama vya upinzani mwanzoni, wakitoka pale Star House, nyumba moja ilikuwa Star Hotel hapo mjini Mnazi Mmoja, nje wanakutana na FFU, wamejipanga kwa ajili ya kuwakamata viongozi na kadhalika. Nyakati zile zilikuwa ni ngumu sana, ni zakati za mfumo ambao ulikuwa hauruhusu fikra tofauti. Tuna safari kidogo ndefu, lakini inahitaji uvumilivu. Hata sasa hivi tunapoona serikali yetu ya awamu ya sita inaruhusu watu waongee, ina maana zile R4, lakini bado wengine hawajaelewa hata namna ya kuzitumia, kwa sababu zinatoa fursa ya watu kuweza kukaa pamoja, kukosoa na kuliziana. Lakini pia hii ni nchi yetu, tunatakiwa tuijenge pamoja, lakini tunahitaji mtazamo yenye kuelekea kwamba tunaweza kushiriki kwenye mabadiliko ya nchi yetu. Hivyo vitu huko nyuma havikuwepo na tunafahamu.
Naam, tumegusia hapa masuala mbalimbali na mataifa mbalimbali pia ya Afrika, lakini unadhani suluhu ya pamoja sasa ya kuyasaidia, kwa sababu pale ambapo matokeo yanatoka baada ya uchaguzi na kunakuwa migogoro inasimamisha hata shughuli nyingine za kiuchumi kuendelea, watu wanashinda barabarani, na hii hupoteza kwa kiasi kikubwa hasa mapato ya taifa pia. Uligusia hapo elimu ya uraia kuanzia mashuleni. Lakini ni mambo gani hasa ya ziada ambayo yanaweza yakachukuliwa hasa kwa nyakati hizi?
Ushiriki wa watu kwenye siasa jambo muhimu sana. Alafu uwakilishi, yani makundi yawakilishwe, vijana wawakilishwe kwenye bunge, vijana wawakilishwe katika maeneo mbalimbali, wapate watu wa kuwasemea. Huo ni uwakilishi, representation. Alafu ushiriki, watu wapate nafasi ya kushiriki siasa kwa uhuru kabisa, watu watoe maoni yao kwa uhuru kabisa, ili waweze kuijenga nchi. Hivyo viwili vikifanyika, Vinaweza kuwapunguza ile hali ya vurugu na kuwa na mashaka, kwa sababu mwisho ya yote kukiwa na vurugu katika nchi mengine hayaendi na hamwezi kusonga mbele kama taifa. Kwa hiyo kupunguza hayo ni kuacha watu waongee, watu washiriki, wawakilishwe kwenye maamuzi ya kitaifa, makundi yote, wanawake na vijana. Si nimepata jawabu au
Na Maggid.
maoni yangu?
Na asante sana kwa maoni yako hayo Maggid. Ni Maggid Mjengwa, mchambuzi wa masuala ya kimataifa na kisiasa pia, na tumegusia hapa kuhusiana na mengi hasa katika nchi za Afrika, ikiwemo kile ambacho kinapaswa kufanyika ili kuendelea kuboresha maendeleo. Tunakamilisha hivyo kwa sasa. Asante sana Maggid, tutarejea baada ya mapumziko.
Asante sana.